Udugu wangu, kwanza changamka. Maana leo hapa tunalewa mpaka asubuhi. Kulala labda polisi. Linakuja danga si la kitoto.
Kwanza shoga yangu ile dango umelitoa wapi? Maana yake leo uko na amsha tofauti na nilivyokuzoea.
Kwanza tu kwa taarifa shoga yangu, ilo danga sio Mtanzania, upo? Mtu mwenye rangi yake baba, Mturuki. Ana hela vipi? Na hapa nataka mimi na wewe tamfanyia shengesha.
Huyo baba anataka kuyapima maji kwenye kina kirefu. Anatuweza au ndo mambo ya aibu? Maana mimi michezo ya Slisam ndo naipenda hatari.
Shoga yangu, mimi nishai kutokaga naye, sio mara moja sio mara mbili. Ye mwenyewe anashengesha vipi? Mambo ya kitanda anayajua vile vile. Yaani utasema wale akina Omari Omari. Kumbe mtu na rangi yake. Msichana usipime. Ana hela vipi?
Mimi ninachotaka hapa ni pesa tu. Kuhusu hayo mambo mengine, lebo yangu nyumbani ananipatia kila kitu. Maana pasa kwenye mambo ya kitandani. Fundi hatari, we muone tu na ule mwili wake. Michezo sasa. Sitaki kukusimulia.
We naye, yaani unapenda kumng'ang'ania kila saa pasa pasa. Yule atakuja siku akufuje na kwambia. Hey, mtu unamng'ang'ania hana mbele, hana nyuma, ajulikani.
Shoga yangu, kama kuna mwanaume mwenye upendo wa dhati, basi Pasa ana upendo wa dhati. Yule kaka ni ananijali, ananipenda, yani ananithamini kwa kila kitu, japokuwa hana pesa, lakini upendo aliokuwa nao kwangu sijawahi kupata kwa mwanaume yoyote. Kingine ndo mwanaume pekee ambaye amewahi kunifikisha kileleni, yani nikikumbuka.
Yaani unavyomsifia huyo pasa. Haya, jimalize shoga yangu.
Yani wewe hujui tu, Pasa ni mwanaume ambaye anajua nini maana ya kitanda. Pasa ni mwanaume pekee ambaye anajua kunimiliki mchezoni. Yani ananihangaisha kama kanizaa yeye. Sio, unanielewa wewe? Anajua kucheza na mwili wangu. Yani akinishika hapa walete, akinishika huku walete, shogangu. Yani ananisisimua balaa. Wewe yule baba anaiweza michezo wewe. Muone vile vile na kitambi chake na utukunyema wake, lakini akiamua kukuhangaisha au pindui wewe.
Ah, bwana, empotezea hizo habari za mabwana. Maana ukianzaga kumsifia au malizi. Hapa leo tunywe, tulewe, tule tujigaragaze. Tumsubirie bwana mwenye rangi yake mjini. Tusahau shida.
Hivi kamanda, mimi nataka nikuulize swali moja tu. Unaelewa maana ya kazi hii?
Kaba hiyo, kaba hii. Hii kaba hii.
Na unajua kwa nini wanazo wanaume tu na sio wanawake?
Wanaume kwa sababu ni marijali. Yaani wanaume ni marijali, wanaume tuna nguvu, tunatunza vitu, bwana, tunavumilia mengi katika maisha.
Sasa kama unajua na unaelewa kabisa kwamba anatakiwa awe nayo mwanaume, na unajua kabisa mwanaume na tabia za umbeombea wala hata hawaendani, inawezekanaje wewe ukatoka ulikotoka ukaenda kumueleza Muna kila kitu kuhusu mimi na yule Zujat?
Wewe umesikia wapi? Wewe umeona wapi mimi siku mimi na Muna tumesimama titi for tati hivi, tunaanza kumzungumzia Pasa wewe bwana wewe. Wewe unafeli wapi unapokwama wewe wapi? We.
Kamanda, Muna amejuaje? Amejuaje kama yule binti ameniletea chakula? Na mimi siku ulivyonikuta nakula kile chakula, nikakwambia kabisa ndugu yangu chakula nimeletewa. Sasa kama wewe ndio nilikuambia na unajua kabisa kwamba Zujat ndio ameniletea chakula, Muna kajuaje? Imefikia tu Muna anatoka anaenda kumtukana yule mtoto wa watu. Anakosa gani yule binti? Yote ni kwa sababu yako kwa wewe. Huu ni urafiki gani kamanda?
Pasa kuna kuona na kuambiwa. Sawa, wewe mimi uliniambia kuhusiana na masuala ya Zujat. Sawa. Lakini labda kuna watu wamekuona kwamba wanakuleteaga chakula, wamekuletea chakula msosi umekula, watu wakaenda kumwambia Muna. Lakini sio mimi. Yaani baba hapo umefanya taa ajali. Mimi ni usu wewe.
Kamanda, mimi nilikuchukulia kama rafiki bora mwenye akili. Lakini sasa hivi sasa ndo nimeelewa kwa nini kile kigenge chako kinafilisika kila siku.
Huko tunapokwenda sasa mbali huko. Genge langu wewe ndo kila siku unakuja kukopa wewe. Kila siku wewe ndo unakuja kukopa, wewe ndo unamaliza vitu vyangu mimi gengeni wewe kila siku wewe hapo. Masuala kuniambia siji genge langu haya. Hebu wewe unataka kulitibua. Unataka kunichanganya Pasa.
Usijifanye mahususi kwa mambo yasiyokuhusu ndugu yangu. Sipendi mimi urafiki wa kinafiki kama huo. Narudia, acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu.
Binti. We binti.
Vumilia mama, mateso na karaha, shida na raha.
Kweli tutaishi kwa amani.
Na kuwa naogopa tunaingiwa hofu.
Hata usiogope.
Nini? Tulia.
Ehe, kuna nani hapa?
Kwa nini unaona nini?
Ah, mtu unaona umeamua kumwaga mboga sasa.
Wewe ulimwaga ugali na mimi namwaga mboga. Nisikilize, sina maneno mengi. Naomba uondoke katika nyumba yangu, sikutaki. Umemwona huyu? Huyu ndo mume wangu kwa sasa hivi, handsome boy wangu. Si umenielewa? Sitaki wauni tena.
Unachekesha wewe. Yaani dunia nzima inaelewa na machizi wanaelewa kitaani. Hakuna handsome boy mfupi.
Hivi umenisikia nilichokiongea? Hebu naomba uondoke hapa, usinekee usiku.
Baridi, wewe si unaleta kavu, unajikuta ninja nini nginja nginja. Baridi nataka nizame ndichi nikachukua mazingira yangu.
Nini? Ukachukue nini? Kipi hasa ulichokiacha hapa katika hii nyumba? Naomba uondoke, maana vyote nilivinunua mimi. Kwa hiyo hivyo viacha atavivaa handsome boy.
Hii wewe mbona jao kicha wangu? Hivyo nafikiri na uungongoti wote ukijibako unaweza kuvaa kodi zangu.
Madam kiuno kile kile na miguu ile ile, atavaa tu, hata kwa fundi tutapindisha.
Au sio? Baridi kumaanisha nini? Simaifanyie machizi mataila. Baridi chume na sebenza.
Safari njema.
Kumaanisha nini?
Wanaume tutafute hela, hawa viumbe wanapenda hela.
Karibu.
Asante.
Mke wangu, leo tuna mgeni. Huyu binti kiukweli ana matatizo sana. Na nimekutana naye nikaona ni heri tumsaidie. Kwa sababu hapo alipo hana pa kwenda, hana msaada mwingine wowote. Kwa hiyo nikaona bora nije naye hapa nyumbani tukae naye hata siku mbili tatu, wakati anatafuta sehemu ya kwenda.
Hivi unakisikia unachokiongea wewe? Sinakuuliza, unakisikia unachokiongea? Yaani umefanya umalaya wako huko, umeona haitoshi, unaamua kuletea mwanamke nyumbani, si ndio?
Lakini mimi nawezaje kutembea na binti mdogo kama huyu? Mimi nimekuja naye kwa ajili ya kumsaidia. Hasa wanavyosema umalaya wangu sijui hayo yote yanatokea wapi?
Yaani wewe unachekesha eti mtoto mdogo huyu, mtoto huyu. Wewe unamwangalia huyu mtoto mdogo huyu anaweza kukubeba ati vile unavyotaka wewe, huyu anaweza. Mtoto mdogo huyu. Yaani umefanya vitu vyako huko, haitoshi, umeamua uniletee mwanamke nyumbani. Wewe umekuwaje wewe? Mbona umekuwa tabia mbaya? Sasa hivi najua kila kitu unachokifanya. Unaletea vyakula gereji na wanawake. Stori zako zote ninazo. Unakaza kunenepeana tu unaona raha, si ndio?
Lakini sio kwa ubaya. Huyu anaweza kulala hata kule store, kile chumba ambacho hatukitumii. Sasa unapotaka kumfukuza aondoke au unaposema hutaki mtu hapa nyumbani, huyu atasaidiwa na nani? Kuwa na ubinadamu basi mke wangu, tumsaidie.
Wewe binti wewe. Huna kwenu? Huna kwenu? Au huna wazazi wewe, umejizaa mwenyewe? Sikia wewe baba, kuna vituo vya watoto yatima, kuna polisi, kuna mahospitali, kila sehemu za misaada zipo. Chukua mzigo wako peleka hapa kwangu haingii mtu. Sasa utanipa kesi wewe. Chukua huyu mtoto watu peleka kwao. Aya akatufia ghafla humu ndani unataka kumpeleka wewe. Unataka kumpeleka, unataka mimi niende jela kwa ujinga wako? Baba sipo tayari. Aya ondokeni. Wewe mtoto, haya geuza kwenu, unaenda kwa wazazi wako ukanyonye saa hizi, usiniletee kesi hapa nyumbani kwangu. Ondoka, usinitumbulie macho.
Vumilia mama, kiduchu yo.
Leo nini alivyokuwa jinga? Wewe pasa wewe. Sasa unaenda wapi? Ha, yaani wewe kweli sasa hivi umalaya upo kwenye damu. Na ulale uko ukalala usirudi humu ndani.
Habari yako kaka Jambazi. Samahani, mara nyingi nakuonaga na mama Kiduchu. Hivi wewe ni nani yako? Ni ndugu yako au?
Oa babu, maliza kaona basi, shida nini?
Amna, unajua sisi watu wa mtaani makontaa kuna umbea nataka nikupe. Ubuya kutokea Kariakoo, ubuya vinto mambo ya kudambua dambua. Tunalambita lambita tena. Sasa mimi Kiduchu napajua alipo. Ipo kwa jamaa mmoja hivi bonge bonge anaitwa Pasa.
Kwa hiyo sasa mimi unanipa taarifa za Kiduchu zinanihusu nini mwanangu? Yaani wewe Kiduchu mimi umeambiwa mimi mama yake, shoga yake, babu yake, mjomba yake, mdogo wake vipi? Zipi za malume?
Hebu nyosha basi mwanangu. Kwa hiyo umesimamisha hapa muda wote mwanangu ananisomeshea kesi za kiduchu. Mimi kiduchu ananihusu nini mwanangu?
Hamna, mimi sijasema kwa ubaya. Ila si unajua ni kibenteni au makiduchu, eh?
Oa. Mimi sio kiben 10 wala sio kiben 20, unaelewa? Kaza dogo, nitakuja kuumiza siku nyingine. Usije kuniletea misondo kama hii hapo. Mimi mwenyewe nishapagawa, nishachanganyikiwa kitambo, unaelewa? Usiniletee usela wako wa 2000 mwanangu. Mimi muuni kuanzia 90 huko. Unaelewa? Mimi nishapagawa, nishachanganyikiwa afu unaniletea misondo kama hii hapo. Wewe mamdogo nini, chula nini? Kacheze ndombolo mbele ya safari huko.
Kama nilivyokuambia, sina njia nyingine wala namna nyingine ya kumpatia msaada huyu binti. Nimeona ni wewe pekee ambao unaweza kumsaidia kwa sasa hivi. Najua inaweza kuwa ni mtihani, ila sikuwa na jinsi. Tafadhali naomba umpokee na ukae naye hapo kwa muda, wakati mimi naendelea kutafuta nini cha kufanya.
Sawa, nitakaa naye, lakini ufanye juu chini umtafutie sehemu, maana mume wangu akirudi italeta shida na sijampa taarifa.
Hakuna tatizo. Ni siku chache tu hizi ambazo utakuwa naye hapa. Mimi nitatafuta njia nyingine ya kufanya au sehemu nyingine ya kumpeleka. Kiduchu, utakaa hapa kwa muda. Naamini kila nikipata nafasi nitakuwa nakuja kukuona. Na wakati huo nakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ili kuweza kuona unaweza ukaishije.
Sawa kaka, nashukuru kwa msaada wako.
Haya, basi mimi ngoja niwaache. Nataka nirudi kazini kwangu kule kidogo.
Sawa.
Tutawasiliana baadaye.
Ah, udugu wangu kuna nini? Maana dada umenitoa hai hai, yani hapa nimechanganyikiwa vipi?
Wewe acha tu shoga yangu hapa ninapokuambia nimeligongomoa moja isimami mbili haikai. Sio nina mimba mwezio.
Toba. Hey. Dada, ya nani?
Shida sio ya nani? Shida sijui namalizia wapi wala naanzia wapi. Hii mimba ni ya Abi.
Kuwa ya Abi hamna shida. Shida huyu tumbo tumbo, anajua.
Huyo baba hajui chochote na sijui hata akijua itakuwaje na sijui namwanzia wapi. Maana katoka hapa nimemtimua sasa hivi, nimemkimbiza kama mwizi hapa. Kanijia na msichana ananiambia si kamuokota tumpe msaada. Hapa nimegombana naye kaondoka.
Maisha yake yenyewe msaada, aje amsaidie nani? Ngoja kwanza. Huyo Abi kakubali hajakubali?
Abi amekubali, amesema hamna shida.
Hapa mimi nawaza. Kama kasema mna shida na mimba ameikubali, tafuta sababu kwa tumbo tumbo. Toka nenda kailee mimba. Au unaonaje? Sikamleta msichana? Hiyo ndo sababu ya kutokea hapa kwake.
Wewe unavyoishi pasa atakubali. Si unamjua baba alivyokuwa king'ang'anizi.
Akubali nani? Tafuta sababu. Kwa sababu umemleta msichana, mimi siwezi kuishi na wewe, shughuli inaisha. Unaenda huko msichana unajivinjari. Unalea mtoto kisuperstar. Sijui unanielewa kipande hicho? Enda udugu wangu. Hapa maisha yako yenyewe tu hauna mimba ikaeka. Na je hii mimba itakuwaje? Na Mungu anavyofunga riziki dada kwenye kipato cha mimba. Hey, msichana utakuja hapa. Hey, Biado, beba begi nenda.
Ila na shoga wangu ushauri wako naona kama nimeuelewa. Ni bora niondoke maana maisha humu ndani nishachoka.
Ah, hapa tena ushauri na saa. Hey, msichana. Haya basi shoga yangu. Ngoja basi mimi niende hapa na kisimu cha mteja.
Penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Naficha mengi nayoyaona, yani naficha sio kama nashindwa sema, yani naficha mengi nayoyaona, yani naficha sio kama nashindwa kusema.
Kulikoni, mbona na mabegi?
Kwa hiyo kusoma ujue hata picha uoni? Naondoka ninapojisikia kwenda. Yaani wewe ni kiasi gani unanidharau? Unakuja na mwanamke nyumbani na kusemesha unaamua uondoke naye kwa kuniona mimi mjinga, si ndio?
Lakini Muna, si heri ungenisubiri nirudi ili nikuelezee kilichotokea. Na pale nimekuambia kabisa kwamba yule binti alikuwa anahitaji msaada. Sasa mimi ningemwacha angeenda wapi? Mimi nimempeleka pale kwa rafiki yangu ili akae hata siku mbili tatu apate msaada pale. Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana Muna. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akachukua nafasi yako katika dunia hii.
Siwezi mimi kusaliti kwa kile kitoto. Yule ni mtoto mdogo sana. Mimi nilikuwa nampa msaada na sio kwamba na mahusiano naye aina yoyote ile. Naomba unielewe mpenzi wangu. Mimi nakupenda.
Hebu nyamaza wewe. Wewe mwenyewe maisha yako yanahitaji msaada hapo ulipo. Unahitaji msaada wa kila aina, kiakili mpaka kimwili. Sasa hivi unaniambia eti nilikuwa nampa msaada, msaada gani pasa? Umeamua ufanye umalaya wako nje. Haitoshi unaletea wanawake ndani. Yaani kiasi gani nimekosa thamani kwako? Ukoje wewe mwanaume wewe? Ukoje wewe mwanaume wewe? Nimekuvumilia mambo mangapi? Nimetoka kwetu nilikuwa sipo hivi. Umenifuja, huna hela, hueleweki, unanilisha vyakula ambavyo havina hata maana. Leo hii unaniletea mwanamke nyumbani, umejipata sasa, si ndio? Unajiweza ni kujimudu. Sikiza nikwambie, muda wangu wa kuishi na mwanaume uliokosa akili umeisha. Sina muda mchafu. Kamchukua yule kibaraka yako, njoo kae naye hapa, mwambie mimi nishaondoka nimempisha. Alafu unasema mtoto. Kamchukua kuonyesha utoto wake.
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi, ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza. Mengine naficha, naficha, mengine nayoyaona.